Ikabidi tuondoe uvivu sasa kupambana nao, lakini na nyinyi mna kazi ya ziada ya kufanya. Balaa hili limeingia miji yote, sio Tabora tu, miji yote. Kuna wale wametokwa na mawahabi na kuna ambao wamebaki katika Ahli Sunnah wal Jamaa, lakini kuna wengine huku kwenye Sunnah wal Jamaa hawajatoka, lakini wanaona aibu kuhudhuria mambo ya kisuna haya, na kule hawaendi, wako njia panda. Bora aende kurusha roho kuliko kuhudhuria maulidi. Rusha roho atatoka hadharani, lakini kwenye maulidi atasikilizia nyumbani. Kama nilivyosema, kuna wengine hivi hawajalala, anasikiliza huko kunasemwa nini huko, anatamani atoke, lakini sema do, nikionekana. Lakini Mwenyezi Mungu inshallah atupe nguvu. Wenzetu wa kanda ya Ziwa wamefaulu, maulidi kule zimerudi kwa kasi kweli kweli. Hakuna miji pia katika miji iliyokuwa imeshikwa na mawahabi kama jiji la Mwanza, lakini kwa sasa ndio kuna maulidi nyingi nadhani kuliko mkoa mwingine wote Tanzania. Mwanza sasa hivi kuna maulidi nyingi kuliko sehemu nyingine yoyote katika mikoa ya Tanzania bara, sijui huko Zanzibar. Na wamefanya hivyo kwa maksudi mpaka mawahabi sasa wamehemewa, hawana la kufanya. Na wakiingia maulidini hawatoki. Si twahudhuria maulidi za kule, maulidi yakianza hatoki mtu mpaka maulidi yamekusha, hata kama yatamalizika saa 1 asubuhi na watu wataondoka pale uwanjani saa 1 asubuhi. Si wenyeji, si wageni, si wanafunzi wa madarisi, hakuna atakayetoka mpaka asubuhi. Dua ikiombwa ndio wanajua maulidi yamekwisha, sasa watasambaa. Lakini kwa mpango huu wa kukimbia maulidi bado yanaendelea, bado Wahabi achekelea, asema do, alhamdulillah, biashara yangu bado ina faida, tunawapa nguvu. Na kwa nini tuwape faida? Lakini pia vile vile, kwa nini tumfanyie mtume usanii? Kwa nini tumfanyie mtume swalla sallam usanii?